Looking good. Daesha, umependeza sana.
Asante sana.
Siku ya leo nani amehusika kuanzia juu mpaka chini?
Walionivisha ni Two Collection Dubai ambao inapatikana Kinondoni hapo, na ndio wamesababisha kila kitu.
Esha Buheti, watu wanasema una asili ya Mombasa, ni kweli?
Yes.
Kwa Esha Buheti, zile story ambazo zinaendelea sasa hivi katika mitandao, wewe umehusika kwa namna moja ama nyingine kumsaidia Alikiba kumpata Bi Amina. Kwa hiyo zinaweza zikawa zina ukweli ukweli.
Hell no, no. Hapana, sihusiki.
Wewe na Alikiba mna ukaribu sana, watu mpaka wameanza kusema maybe ni ndugu, lakini ilipokuja swala la Mombasa kidogo nikasema hem, ngoja tuoje, wewe na Alikiba mna undugu kiasi gani?
Ni urafiki ambao umepitiliza, urafiki ambao umezaa undugu. Yes.
Mvumo wa Radi iko trending namba 1. Nimepita Instagram yako naona umepost hadi video vikicheza Mvumo wa Radi. Hapa katikati palikuwa na hali ya sintofahamu, viewers walipanda lakini ghafla walishuka. Ukiwa kama shabiki wa Alikiba ulijisikiaje hicho kitu?
Kiukweli kwanza mimi niliingia kwanza YouTube nikacheki, hii kitu mpaka imefreeze. Hapo nikasema hapa nisikurupuke. Unajua swali ninalojiuliza mimi, maskini ya Mungu kutana yeye naye anajiuliza same thing. Kwa hiyo nikasema ngoja kwanza nitulie. Unajua siku hizi ukitaka habari huhangaiki bibi, unazipata wapi? Kwenye mitandao. Kwa mimi nikasema ngoja nivute pumzi nione kutapostiwa nini. Baada hapo nikaona kwamba sijui, kwanza nilisikia kwenye radio fulani kwamba wanasema viewers walikuwa ni wengi mpaka imestuck. Wengine wakasema sijui nani amefanya nini, lakini sina cha kuongea zaidi hapo.
Okay, wewe sasa hivi watu wanakufahamu pia kwa uzuri kwa sababu unapika vyakula. Hii inaashiria Bongo Movie umeipa nafasi ya pembeni, umehamia hasa kwenye mapishi.
Hapana, sikuipa nafasi ya pembeni. Kama nilivyosema jamani, filamu huwezi kushuti leo filamu mpya, kesho mpya. Kwa hiyo ule muda ambao unakuwa huna ile kazi kwenye mkono wako unaufanyaje? Tulishaambiwa tumieni fursa, majina yenu yawaingizie hela. Si yatuingizie pesa tu kwenye filamu au sio yatuingizie pesa tu kwenye tamthilia, no, hata kwenye ubunifu mwingine. Na uzuri ni kwamba tunachofanya wanakipokea. Ndio kitu ambacho naweza nikasema kwamba nipo kote kote. Sitaki mashabiki zangu ninapokuwa sina movie wasinione. Kwa hiyo usiponiona kwenye chakula utaniona kwenye movie, usiponiona kwenye movie utaniona kwenye chakula.
Kuna kipindi ulikuwa unaonekana huko na Kabula karibu na ikasemekana umemsaidia alivyopata matatizo. Tuambie mpaka sasa hivi umefikia wapi na Kabula na hali yake ikoje kwa hivi sasa?
Kabula anaendelea vizuri, namshukuru Mungu. Ni mtu ambaye amenipa funzo mpaka ilifikia wakati nikawa nauliza kwa nini Mungu amemleta kwangu? Unajua, kwa sababu Kabula amekuja wakati mbaya, naweza nikasema, kwa sababu wakati mimi ni mjamzito, nijihendo mimi mwenyewe, nije nimhendo yeye, maskini ya Mungu. Lakini namshukuru Mungu, tulikuwa tunaomba sana, anaendelea vizuri na hayupo nchini, ameenda tu nje ya nchi kujipumzisha, na mara mwisho nimeongea naye ni jana. Yeah.
Swali la mwisho, wakati Kabula anakuja alikuja wakati mbaya, ulikuwa mjamzito na umejifungua, lakini watu wakaona katika picha ya harusi ya Alikiba kidogo kwamba tutegemee kitu cha tatu sasa hivi. Au ni vyakula hivyo vya Esha Buheti?
Nahisi ni nguo tu. Ni nguo tu ilikaa vibaya.
Asante Daesha.
Asante na wewe pia.